Na mtazamaji, tusalie katika masuala ya elimu. Walimu wanachama wa chama cha KUPPET katika maeneo mbalimbali nchini walikaidi maagizo ya mahakama na kuendelea na mgomo wao kama kawaida. Maandamano hayo yalishuhudiwa katika kaunti tofauti nchini ikiwemo Laikipia, Kitui, Mombasa, Kilifi na Bungoma.
Hii ndiyo taswira kamili katika baadhi ya kaunti nchini, huku walimu wa chama cha KUPPET wakiendeleza mgomo wao licha ya mahakama kuu kuamuru kusitishwa kwake. Katika kaunti ya Laikipia, hatua ya mgomo ilianza asubuhi ya Jumatano. Wanachama wa KUPPET katika eneo hili waliungana na wenzao katika kaunti tofauti nchini, huku wakionekana kukaidi maagizo ya mahakama ya kusitishwa kwa mgomo wao. Walimu hawa waliapa kutorejea kazini hadi pale malalamishi yao yatakapotimizwa, ikiwemo ajira kwa walimu wa sekondari msingi, yaani JSS.
Haturudi shuleni, watoto wafunzwe na ulimwengu.
Tutaendelea na mgomo wetu mpaka TSC isikize sisi.
Matukio katika kaunti ya Bungoma yalikuwa kama haya. Baadhi ya walimu wa chama cha KUPPET wakiandamana moja kwa moja hadi katika shule ya upili ya Ndegelwa na kuwafurusha baadhi ya walimu waliokaidi wito wa muungano wao wa kugoma.
In Bungoma we do not have teachers who are in schools. And in case you will be found, colleagues, yes. If you will be found, yes, we are going to visit you.
Baadhi za shule zilifungwa katika eneo hili kwani walimu hawa waliweka wazi kwamba mahitaji yao lazima yatimizwe. Walimu hao sasa wamewaagiza wazazi kusalia na watoto wao nyumbani kwani hapana mwalimu yeyote ambaye atahudhuria masomo kabla ya malalamishi yao kutatuliwa.
Ninataka kila mwananchi anayenisikiliza, kila mwalimu anayenisikiliza ajue ya kwamba tuko barabarani kupigania hadhi ya mwalimu.
So the strike continues, and I want to say I'm very happy in Bungoma County, even primary school teachers that are supporting us.
Hali ilikuwa sawia katika kaunti ya Kitui, Mombasa na Kilifi ambapo mamia ya walimu waliandamana siku moja baada ya mahakama kutoa agizo la kusitishwa kwa mgomo huu, kushinikiza serikali kushughulikia matakwa yao na kuboresha mazingira ya utendakazi wao.
And we shall not allow any student, any teacher to step in any school in Bungoma County. Teachers keep off, parents stay your children at home.
Ianze TSC kwanza kuheshimu maamuzi ya mahakama na kuajiri JSS teachers on PNP. We are not relenting, na kama wanataka kutumia koti kutuzuia woga, hatununui woga, hatuuzii woga, na no retreat, no surrender.